ZUCHU amefanikiwa kufikisha streams zaidi ya milioni 200 kupitia mtandao wa Boomplay, na hii inamfanya kuingia kwenye Golden Club ile ya watu ambao wamefikisha zaidi ya streams milioni 200 na kuendelea. Sasa ameishia hii kwenye peji yake ya Instagram, lakini pia hapa ameweka orodha ya wasanii kutoka Afrika ambao wana nyimbo zenye streams nyingi zaidi kupitia mtandao wa Boomplay. Na hii ni kwa wasanii kutokea Afrika ambao wamepata streams nyingi zaidi ya milioni 10 kwenye wimbo mmoja. Sasa ZUCHU ana nyimbo 6 ambazo zina streams kuanzia milioni 10 kuendelea. Anaongoza. Nafasi ya pili yuko Ayra Starr akiwa na nyimbo 2 ambazo zina zaidi ya views milioni 10 kwa wimbo mmoja mmoja kupitia mtandao wa Boomplay, na watatu ni Tiwa Savage ambaye naye ana nyimbo 2. So ZUCHU ameishia hii, lakini pia hapa ameweka orodha ya most streamed Tanzanian female artist on Boomplay, wasanii wa kike kutokea Tanzania ambao wamepata streams nyingi kupitia mtandao wa Boomplay. Hii ni general ama ni jumla ya nyimbo zote. ZUCHU anaongoza akiwa na streams zaidi ya milioni 200.1, anafuata Nandy akiwa na milioni 79.1, Rose Muhando yuko nafasi ya tatu akiwa na milioni 30.9, lakini namba 4 yuko Fina ama Sarafina akiwa na milioni 22, namba 5 yuko Maua Sama na milioni 21.7, Christina Shusho yupo kwenye nafasi ya 6 akiwa na milioni 20.6, Angela, memba wa kundi la Konde Gang zamani ama lebo ya Konde Gang, yeye ana milioni 18.3, Martha Mwaipaja ana milioni 15.9, Yami msanii mpya wa Nandy, na huyu amensurprise kiukweli, na hii ni namba kubwa sana kwake ikiwa tu ndo mwanzo anaanza mziki, yeye ana milioni 8.7. Bahati Bukuku ipo kwenye nafasi ya 10 akiwa na milioni 8 au vipi? So hii ni top 10 ya wasanii wa kike kutokea hapa Tanzania, na hii ni kwa secular pamoja na muziki huu wa gospel ambao wana namba kubwa ya streams kupitia mtandao wa Boomplay. So ameishia hiyo kwenye peji yake ya Instagram na kuwashukuru mashabiki zake kwa kuandika kwamba good people gang, my family, I am grateful to you all. We have surfaced 200 million viewers on Boomplay Tanzania. Acha mapambano yaendelee, now we have to push even harder. Love you and thank you for your endless support. So hapa nawashukuru tu mashabiki zake kwa kuendelea kumsupporti na kuweza kupata mafanikio kama haya. So hii ni platform moja tu ya Boomplay. Kuna platform nyingine kama Audiomack, iTunes, Spotify, Apple Music, kote huko ana nyimbo zake na huko pia amekuwa akiendelea kufanya vizuri. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikufahamishe kuwa utaweza kuenjoy story kali kama hizi ukiwa tu na internet yenye uhakika, na Vodacom wao wanakuhakikishia kwamba unapata internet yenye kasi kubwa ya 5G ambayo itakupa uhuru wa kuperuse, kuangalia videos, kustream namna yoyote ile. Mfano mzuri kusikiliza nyimbo za mtu kama ZUCHU kupitia platform zote bila kuwa na shida yoyote ile, na ndio maana wanasema kwamba kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000 za Kitanzania, na kama ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao. So make sure kwamba umepata line yako ya Vodacom sasa, ili usiishie tu kusimuliwa haya mazuri yote ambayo yanapatikana kwenye mtandao super wa Vodacom. Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.